Nashukuru Mungu kwa umbali huu.
I thank God for this far.
Tumeweza kupatana hapa kwa neema yake,
We have met here by His grace,
sio kwa uwezo wetu wala kwa wema wetu.
not by our own power or how good we are.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Kwa hivyo tuna budi la kumshukuru Mungu kwa kila jambo.
So we have a reason of thanking God in everything.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tunapoanza mafundisho yetu ya siku ya leo
As we start the teaching this morning,
ambayo tumeshajulishwa mada ya kwamba ni kuhusu shukrani.
of which we know the main theme that it is thanksgiving.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tumefundishwa na mhubiri wetu aliyetufunza katika maombi ya asubuhi kuhusu shukrani.
We have been taught by the first teacher who led us through intercessory about thanksgiving.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Shukrani ni kwa njia mingi tofauti.
Thanksgiving, we have so many ways of thanksgiving.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mada yangu ya leo ni living a thankful life to God.
My topic today is about living a thankful life.
Kuishi maisha ya shukrani kwa Mungu.
Living a life full of gratitude.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Je, ni kwa nini inafaa tuishi tukimshukuru Mungu?
Why are we supposed to live as we always thank God?
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ni mengi ambayo ametutendea ambayo inatubidi sisi tumshukuru Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amekuwa mwema katika maisha yetu.
He has been good in our lives.
Yeye ni Mungu wa miungu yote.
He is a God of all other gods.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ametutendea mengi ya ambayo hatukutarajia katika maisha yetu.
He has done so many things that we didn't even expect.
Yeye ni mwenye hekima,
He is a God of wisdom.
ambapo aliumba mbingu na akatandaza nchi juu ya maji.
He is the one who created the heavens and earth.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mungu ni mwenye neema na rehema.
God is a God of grace, is a God of favor.
Yeye ni mlinzi wetu.
He is our protector.
Anatupa ulinzi thabiti.
He gives us a strong defense.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Aliye na Biblia atusomee kitabu cha Zaburi 136 kuanzia penyewe.
The book of Psalms 136 from verse 1. Psalms 136 from verse 1.
Zaburi 136 kuanzia penyewe, Biblia inasema, mshukuruni Bwana kwa kuwa ni mwema, kwa maana fadhili zake ni za milele. Mshukuruni Mungu wa miungu, kwa maana fadhili zake ni za milele. Mshukuruni Bwana wa mabwana, kwa maana fadhili zake ni za milele. Yeye peke yake afanya maajabu makuu, kwa maana fadhili zake ni za milele. Yeye aliyefanya mbingu kwa fahamu zake, kwa maana fadhili zake ni za milele. Yeye aliyeitandaza nchi juu ya maji, kwa maana fadhili zake ni za milele. Yeye aliyefanya mianga mikubwa, kwa maana fadhili zake ni za milele. Jua litawale mchana, kwa maana fadhili zake ni za milele. Mwezi na nyota zitawale usiku, kwa maana fadhili zake ni za milele. Yeye aliyewapiga Wamisri kwa kuwaua wazaliwa wa kwanza wao, kwa maana fadhili zake ni za milele. Akawatoa Waisraeli katikati yao, kwa maana fadhili zake ni za milele. Kwa mkono hodari na mkono ulionyoshwa, kwa maana fadhili zake ni za milele. Yeye Aliyeigawa bahari ya Shamu, kwa maana fadhili zake ni za milele. Akawavusha Israeli katikati yake, kwa maana fadhili zake ni za milele. Akamwangusha Farao na jeshi lake katika bahari ya Shamu, kwa maana fadhili zake ni za milele.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hiyo chapter ni refu, lakini yote inazungumzia kuhusu kumsifu Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kumshukuru Mungu.
It talks about thanking God.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ametutendea mengi zaidi.
He has done so many things to us.
Kuna wakati tulikuwa tunapitia mazito, huenda ni magonjwa
There are times we may be passing through hard times or sickness.
ambayo ungeweza kufika pale hospitalini uambiwe ya kwamba haya hayana tiba.
And you could go to the hospital and you are told by doctors that we don't have a cure for this.
Lakini unapoendelea kuishi ndani ya Yesu Kristo,
But as you continue walking with Jesus,
unapata ya kwamba inafika mahali anakuondolea yale magonjwa.
it reaches a time he takes away the sickness.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ametuokoa na maafa.
He has saved us from death.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ni wengi ambao tumepitia ajali tofauti,
We have passed through so many accidents.
tukishuhudia na macho yetu wengine wetu wakipoteza uhai.
As we see by our eyes when some people die before us.
Lakini Mungu amekuwa mwema kwetu.
But the Lord has been good to us.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mungu amekuwa mwema kwetu maana amesimama kama kinga katika maisha yetu.
God has been so good to us and he has stood beside us as our pillar.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ningependa tusome katika kitabu cha Zaburi 124.
The book of Psalms 124.
Wengine wetu tunajiuliza ya kwamba ninamshukuru Mungu kwani amenitendea nini?
Some people are wondering why we are thanking God.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Praise Jesus.
Unapofika mahali pale utapata sababu zinazopasa wewe kumshukuru Mungu.
On reaching in that book, you will find the reasons of thanking God.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Maana utapata ya kwamba katika kile kitabu cha Zaburi 124 kinazungumzia kuhusu ulinzi.
Because the book of Psalms 124, it talks about protection.
Ulinzi ambayo tunapata kutoka kwa huyu Mungu.
Protection that we get from our God.
Yule ambaye amefika mahali pale anaweza somea.
Maandiko yanasema, kama si Bwana aliyekuwa pamoja nasi, Israeli na aseme sasa. Kama si Bwana aliyekuwa pamoja nasi, wanadamu walipotushambulia, papo hapo wangalitumeza hai. Hasira yao ilipowaka juu yetu, papo hapo maji yangalitugarikisha. Moto ungalipita juu ya roho zetu, papo hapo yangalipita juu ya nafsi zetu maji yafurikayo.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Kama si huyu Mungu kukuwa upande wako,
If it were not God to be beside us,
je, ungekuwa wapi?
where could you be?
Umejiuliza hiyo swali?
Have you asked yourself that question?
Kuna mahali ulipita.
There is somewhere you pass through,
Hapo mahali panajulikana kama sehemu hatari zaidi
and that place is known as a dangerous place in matters of security.
kwa usalama. Lakini wewe hupita hapo
But for you, you do pass there
kwa kila wakati
in every time
bila kudhuriwa na kitu chochote.
without being hurt by anything.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ni wangapi waliwahi shuhudia mtu akinyang'anywa ama kupigwa ngeta?
How many people have seen when your fellow is being or killed or things are stolen from them?
Na huenda ulikuwa pamoja na huyo mtu kwa ukaribu,
And maybe you are together with that person,
yeye akavamiwa na wewe ukaachiliwa.
and he was robbed, and for you, you were left.
Sio ya kwamba unajuana na wale wakora,
Not because you know those robbers,
lakini ni Mungu alikuwa amekuhifadhi.
but it is God who protected you.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tunapoendelea,
As we continue,
tunafaa tumshukuru Mungu,
we need to thank God
maana anatujalia chochote tunachohitaji.
because He always gives us whatever we need.
Katika kitabu cha Zaburi 127 mstari wa 2
In the book of Psalms 127 verse 2,
inaongelea kuhusu God as our provider.
talks about God as our provider.
Wakati Mungu anapotujalia kile tunachohitaji kutoka kwake,
When God provides to us whatever we need from Him,
je, tunapata wakati wa kumshukuru?
do we find time to thank Him?
Wakati tunapokuwa na hitaji,
When we have a need,
tunajitolea kwa ukamilifu kwa Mungu.
we give ourselves fully to God.
Tunaomba hata na kufunga,
We pray and we fast
kwa sababu tuna lengo la kutimizwa na Mungu.
because we have something that we need God to give us.
Lakini jiulize, je, wakati umepata lile hitaji,
But ask yourself, the time you shall receive whatever you need,
unapata wakati wa kumshukuru Mungu
will you find time to thank Him
kwa yale ambayo amekuwezesha?
for whatever He has given unto you?
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unaweza pata kwamba wakati wewe ni kijana haujaingia katika ndoa,
You will find that the time you are a single person, you have not gotten into marriage,
unachukua muda wako wote kanisani.
you take all of your time in church.
Unaomba Mungu nibariki na mume au Mungu nibariki na mke.
You pray that the Lord, may you bless me with a wife, or God, may you bless me with a husband.
Na kwa sababu Mungu ni mwenye neema, anakujibu maombi yako.
And because God is a gracious God, He answers your prayer.
Wakati unapopata mke au mume ama wakati unapoingia katika ndoa,
The time you get into marriage,
unamsahau huyu Mungu.
you are forgetting about God.
Kumbuka ya kwamba Mungu ndiye aliyekupa huyo mke au huyo mume.
Remember, it is God who gave you your partner.
Kumbuka ule wakati uliokuwa ukilia kwa ajili ya hitaji hilo,
Remember those days when you used to cry when you are in need,
ulipokuwa ukitafuta ubavu wako.
when you were looking for your rib.
Lakini inafika mahali ya kwamba
But it reaches a time
huyu mke ama huyu mume anakusababisha usimwabudu Mungu.
where this husband or the wife make you not to serve the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Inapofika siku ya ibada,
When it reaches a time of service,
unasalia katika nyumba,
you remain in your house.
unasema ya kwamba asubuhi kuna baridi,
You are saying that in the morning there is cold.
siwezi toka, acha nilale kidogo kidogo.
I can't get out. Let me sleep a little bit.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unachukua muda wako kukaa pale,
You take your time, you seated there.
unasahau ya kwamba kuna wakati ulikosa hata usingizi
You are forgetting that there is a time you didn't have a sleep
ukiwa na hitaji.
when you are in need.
Lakini wakati Mungu ashatimiza hilo hitaji,
But the time God had satisfied your need,
tunamsahau na kumweka kando.
we are forgetting Him and putting Him aside.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wengine wetu tunaomba Mungu atubariki na watoto,
Some of us, we are trusting God to bless us with children.
lakini wakati tunapobarikiwa na hao watoto,
And the time we are blessed with the children,
inakuwa chanzo cha kutumia tusiweze kumwabudu Mungu.
the children become an excuse to serve the Lord.
Inafika mahali tunasema ya kwamba
It reaches a time we say,
nina mtoto mchanga, siwezi enda kwa ibada kukiwa na hiyo weather.
I have a little child, I cannot just go to Worship God at this time.
Siwezi enda mikutano kwa sababu niko na mtoto mchanga.
I cannot go for a conference because of this young child.
Kumbuka watoto ni baraka kutoka kwa Mungu.
Remember, children are blessings from God.
Na wakati Mungu anapokubariki,
And the time God is blessing you,
tunafaa tumshukuru kwa hizo baraka ambazo ametujalia.
we need to thank him for the blessings he has given us.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mungu ni mwenye msamaha.
God is a God of forgiveness.
Wale walio na kitabu wanaweza endelea kunakili hayo.
Those who have books,
Mungu ni mwenye msamaha,
you can write this, that God is a God of forgiveness
maana anatusamehe dhambi zetu zote
because he forgives us all our sins
na anayaponya magonjwa yetu.
and he heals all our diseases. God is a God of forgiveness.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mungu halali.
God does not sleep.
Wakati tunamhitaji,
The time we need him,
anapatikana kwa wakati.
he will be found at the right time.
Na hata unapoona ya kwamba amechelewa,
Even though you may see that he has come late,
sio ya kwamba hajasikia.
not that he did not hear you.
Anakuja kwa wakati wake.
He comes at his own time.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Anakuja kwa wakati wake na anatenda kwa wale wanaomcha.
He comes at his own time and he will do to people who serve him.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Huyu Mungu anatuweka maisha katika kiwango cha maisha, tunaonekana ya kwamba tumefika katika umri ya ukongwe, lakini tunakaa ni kama bado tu wachanga.
God will always keep us and make us, even in the old age, we will look as young people.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa Zaburi 103
Psalms 103
mstari mdogo wa 5.
verse 5.
Aliye mahali pale anaweza kutusomea huyo mstari mmoja.
If you are there, you can read.
Zaburi 103 mstari wa 5.
Yes.
Aushibisha mema uzee wako, ujana wako ukarejewa kwa tai.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Maandiko yanasema ya kwamba Mungu anatuweka tuwe watu wenye nguvu
The Bible says that the Lord strengthens us
na tuweze kuishi kama watu wachanga.
that we may live like young people.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unaweza pata ya kwamba yule mtu ambaye amekaa maisha yasiyo na Kristo,
You may find that somebody who is not living a life that honors Jesus,
tuseme kwa mfano ana miaka 30.
maybe he is 30 years old.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini unapomtazama na yule aliye na miaka 70,
But when you compare the person with the other one who is 70 years old,
utapata ya kwamba hawana utofauti mkubwa.
you will find that there is no much difference.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa sababu unapokaa maisha katika Yesu Kristo,
Because when you are living a life that honors Jesus,
anaendelea kukuweka uwe mchanga.
he will always make you to look young.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ni watumishi wengi wako zaidi ya miaka 70
There are so many men of God who are above 70
na bado wanamtumikia Mungu.
and they are still serving God.
Lakini wakati wanapokuambia kwamba wanazidi hiyo miaka 70,
But when they tell you that they are above 70, you cannot believe it.
hawezi amini. Utadhani ya kwamba ni mtu wa miaka 50.
You will think that this person is 50 years old.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ni jinsi gani tunafaa kumshukuru Mungu?
How are we supposed to thank God?
Inapasa tumshukuru Mungu
We need to thank God
kwa kumtolea dhabihu iliyo safi.
by giving him a holy sacrifice.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tukianza na sisi wenyewe.
When we are starting by ourselves,
Sisi wenyewe yafaa tuwe dhabihu safi, iliyo safi yenye manukato mbele za Bwana.
ourselves, we need to be a holy, a living sacrifice before God.
Ndiposa wakati unapoasilisha dhabihu yako katika madhabahu,
So that the time you are bringing your sacrifice before the Lord,
ikaweze kukubalika na Mungu.
He may accept them.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tunapoangalia katika kitabu cha Mwanzo 4,
Book of Genesis 4,
tutapata pale wana wa Adamu ambao ni Kain na Abel.
we will find the children of Adam, Cain and Abel.
Aliye na Biblia tusomee Mwanzo 4:2-5.
Biblia inasema akaongeza akamzaa ndugu yake Habili. Habili alikuwa mchunga kondoo na Kaini alikuwa mkulima ardhi. Ikawa hatimaye Kaini akaleta mazao ya ardhi sadaka kwa Bwana. Habili naye akaleta wazao wa kwanza wa wanyama wake na sehemu zilizonona za wanyama. Bwana akamtakabali Habili na sadaka yake, bali Kaini hakumtakabali wala sadaka yake. Kaini akaghadhabika sana, uso wake ukakunjamana.
Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Je, swali langu ni je,
My question is,
unapotoa zaka zako kwa Mungu,
as you give your offering to God,
unatoa kama Kaini ama unatoa kama Abeli?
are you giving as Cain or giving as Abel?
Kumbuka kwamba ni Mungu amekuneemisha.
Remember, it is God who has graced you.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unapotoa kwa moyo wako,
As you give with the whole of your heart,
jinsi Abeli alivyofanya,
the way Abel did it,
alichukua the best part of it
he took the first and best
akamtolea Mungu.
and gave to God.
Lakini nduguye Kaini
But the brother Cain,
alichukua yale masalio
he took the rest or the leftovers,
ambayo hayakuwa ya manukato mbele za Bwana.
which were not worthy before the Lord.
Hiyo ndiyo zaka aliyomtolea Mungu.
That is the offering that he gave to God.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na wakati ambapo Mungu aliweza kuachilia baraka zake,
And the time God was able to release his blessings,
akaachilia baraka zake kwa Abeli,
he released the blessings in the life of Abel.
kwa sababu Abeli alimtolea zaka iliyokuwa kamilifu,
Because Abel gave him a complete sacrifice
isiyo na dosari, iliyompendeza Mungu.
that made God to be happy.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tunapomshukuru Mungu kwa zaka zetu,
As we thank God with our givings,
kwanza kabisa sisi wenyewe inafaa tuwe tunampendeza Mungu.
the first thing we need to be holy before the Lord.
Haufai kutoa kwa kujionyesha.
You don't need to give to show people.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unatoa kutoka ndani ya moyo wako,
You need to give deep inside from your heart.
na hapo utaona utofauti.
And from there you will see a difference.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
So swali langu ni ya kwamba
So my question is,
tunapotoa tunatoa kwa jinsi gani ama kwa hali gani?
as we give, how do we give, or in which essence do we give?
Tunapomshukuru huyu Mungu, tunamshukuru kwa nia gani
As we thank God, how do we thank Him?
ama kwa njia gani?
Or in which way?
Tunamtolea zaka iliyo na manukato
Are we giving the offerings that has a sweet aroma?
ama tunaenda kwenye duka
Or we are going to the market,
tunanunulia mtoto yogurt,
we are buying for a child a yogurt.
unalipa 150,
You are paying 150 shillings.
Unanunua yogurt ya 120,
And you are buying 120 yogurt.
ile salio iliyobaki ya shilingi 30,
The balance that you have, that is 30 bob.
hiyo ndiyo tunamtolea Mungu.
That is what we are giving to God.
Wakristo wengi tunafanya hivyo.
Many Christians, they do that.
Hata wengine wetu tunatafuta hadi change.
Some of us, we are even going to look for change.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Umebarikiwa na 200.
You have been blessed with 200 shillings.
Na si eti hiyo ndio pesa ulio nayo peke yake.
And it is not that that is the only money that you have.
Hiyo ndio pesa umepata kuwa ya kiwango ya chini katika pochi lako.
That is the least that you got.
Lakini bado unaenda
But still, you are going to look for change.
kutafuta change ili upate 100 ama 50 ya kutoa sadaka.
You are going to look for a change so that you may find coins or a...
Kumbuka ya kwamba Mungu ndiye ametuwezesha kupata hiyo fedha.
Remember, it is God who has blessed us with those money.
Wengine wetu tunasema ya kwamba ninapata pesa kwa jasho langu.
Some of us, we say that we get money through our sweat.
Lakini inapasa tujue ya kwamba bila huyu Mungu hiyo kazi haiwezi fanyika.
But we need to know that without God, that job cannot be found.
Bila huyu Mungu unaweza fanya kazi na ukose kulipwa mshahara.
Without God, you can work and you fail to be paid.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unaweza fanya kazi hata kwa miaka na unafanya kazi ya utumwa, unafanya kazi unakosa kulipwa mshahara.
You can work for so many years, but it can be a waste of time.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hivyo inafaa wakati tunapojitoa kwa ajili ya kumshukuru Mungu,
So it is supposed to be that the time we are giving ourselves,
tumtolee Mungu kwa njia ya haki, njia inayompendeza,
we need to give him in a good way, a way that makes him happy,
njia ya shukurani.
a way of thanksgiving.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ni nani aliyemhonga Mungu ndiposa aweze kufika mahali hapa siku ya leo?
Who bribed God so that you can reach this level?
Ingekuwa ya kwamba Mungu anaweza kuhongwa,
If we could bribe God,
hawa watu matajiri hawangekuwa wanafariki.
these people who are so wealthy, they could not be dying.
Hata kama ni mabilioni wangetumia kulipa ili waweze kupata uhai.
Even if it is billions of shillings, they could use it so that they get life.
Lakini tazama ya kwamba Mungu ametupenda bure.
But see, God has loved us without nothing.
Kila jambo anatutendea bure.
Everything is doing to us without us giving him anything.
Kwa hivyo inafaa wakati tunapomshukuru Mungu,
So every time that we thank God,
tumshukuru kwa njia iliyo thabiti
we need to thank him in a good way.
kutoka ndani ya mioyo zetu.
Deep from deep inside our heart.
Tusiwe na mioyo kama ile ya Kaini,
We don't need to have a heart like that one of Cain,
mioyo ya chuki.
a heart of hatred.
Wakati unapoona mwenzako akimtolea Bwana,
When you see somebody giving to God,
unasikia kinyongo,
you feel hurt
maana unaona ya kwamba yeye ametenda haki na wewe hujatenda haki mbele za Bwana.
because you see he has done it so well, but for you, you have not.
Unaanza kumwazia maovu.
You start speaking bad things concerning him or her.
Hatufai kuishi maisha kama hayo.
We don't need to live such life.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ni hayo tu na muweze kubarikiwa.
The Lord bless you.